Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni ya uhakika kabisa, haina longolongo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Kwa mara ya kwanza Abigail Chams amezungumza baada ya kukosa tuzo ya BET. Kupitia ukurasa wake ameandika kwamba what a breathtaking this has been. I'm truly moved by the love and support that I've received from my country and beyond. I step forward with joy in my spirit and fire in my soul. This is just a beginning, with love from Tanzania to the world. Thank you Tanzania. Hii ni baada ya kumalizika kwa tuzo za BET na hakufanikiwa pia kushinda, ila kwa upande wake ameweka rekodi kuwa msanii wa kwanza wa kike wa Kitanzania kushiriki katika tuzo hizo. Abigail Chams pia ameonyesha ukomavu, huenda labda angepaniki, lakini amekuwa strong na kila kitu kimeenda sawa, kwa sababu watu wengi pia tumezoea baada ya kuona amekosa tuzo, kuna baadhi ya mashabiki ambao ni wanakuja na mitazamo negative na wana comment na vitu kama hivyo, ili mradi tu kumharass msanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile waga zinawachukua sana wasanii, ila kwa upande wa Abigail Chams amekuwa strong, ameelezea hisia zake, amepresent vizuri Tanzania na kila kitu kwa upande wake pia kimekuwa sawa, ukizingatia ni msanii wa kwanza wa kike kushiriki kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo mwanzo wake ni mzuri hasa, nafikiri pia anaweza kawa ni msanii ambaye kafungua njia, inakuwa ni rekodi yake ya kwanza kubwa. Tutakapopata msanii mwingine wa kike ambaye anaweza akaja kushiriki baadaye kwenye BET, tutamconnect na Abigail Chams kwamba rekodi ya Abigail Chams imefikiwa, kwamba huyu naye ni msanii wa kike ambaye kashiriki kwenye tuzo za BET. Shout sana kwa Abigail Chams, timu nzima ambayo imefanikisha hili. Lakini pia nikukumbushe, hii ni PMTV2, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii familia kubwa. Jina langu ni Mkakanozi, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana.